Fatwa Qur'ani imeweka wazi, mtu kama amekufa na amefanya dhambi shirki, na najua hii shirki kafanya maksudi, na najua hii shirki kufa naye, huyu Mungu hawezi kumsamehe. Allah ametaja katika Qur'ani aya mbalimbali, katika Qur'ani katika sura mbalimbali, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, Mungu hawezi kukusamehe wewe madamu wewe mshirikishe. Maana nini? Kitu ya Allah sifa zake wewe kwamba mwingine.
Kampa mwingine.
Sijui umeelewa vizuri. Kama nakwambia Abu Fatma, niimbie mtoto, wewe huwezi kuniimba mtoto mimi, umeelewa vizuri? Inaitwa shirki. Lakini ulama zetu wanasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi amidan mutaammidan, tafsiri hivi, lazima mtu anafanya hii shirki anajua ni shirki anafanya, kama hajui hawezi kuwa kafir. Na Qur'an imeweka wazi, walakin man sharaha bilkufri sadran, itakuwa kafiri huyo wakati anafanya kitu shirki au kufri, yeye hapa amekusudia, amedhimiria, anataka, huyo atakuwa ni kafiri. Walakin man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, mtu yote ameingia kufri, mtu amelazimisha, yeye hataki kusema, hii sio kafiri. Lakini mtu kama amejiua yeye ni dhambi kubwa. Mkuja hadithi sahihi kabisa, Mtume sasa anasema kama mtu amejiua yeye kunywa sumu au kachukua kisu amejichana yeye kuchoma yeye mpaka amekufa, Mtume sasa anasema siku kiyama vile vile yeye sumu ile analetea anakunywa ndani ya jahannam, waliyadhu billah. Mpaka Mtume sasa alikuwa mtu kama aja amejiua yeye au mtu anaiwa deni kwa Mtume hamsalii, anamwambia msalieni nyinyi, mimi simsalii. Ni dhambi kubwa, lakini huenda Mungu atamsamehe. Naam, kauli rajih, Mungu atamsamehe madamu yeye amekufa na tauhid na Uislamu, lakini dhambi kubwa. Naam.